Leo tuko mkoa wa Kaskazini Pemba na tuko na moja kati ya wasanii nguli wa masuala ya maigizo, hususan kwa swala zima la vichekesho. Mtazamaji, swala la vichekesho kwa kweli ni swala ambalo kuna kazi kuweza kumchekesha mtu, hususan ambaye labda akiwa na stress fulani, lakini wenyewe watu ambao wamezoea tasnia hii wanakuwa wanachukua kama ni kitu cha kawaida sana. Na leo basi tuko na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi hii, tutakuja kufahamu punde ni nani na harakati zake nyingi, lakini kubwa zaidi mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, ambacho kimenifanya niweze kumtafuta ni kuhusiana na kazi mpya ambayo ameweza kuachia siku za karibuni. Tutakuja kufahamu ni kazi gani, lakini harakati nyingi ambazo anafanya. Mimi ni Said Ali na nikusihi basi tu pamoja na moja kwa moja basi nikupeleke kwa mgeni wangu kwa siku ya leo.
Yuko kaleo mie sibi tena. Ta siku moja.
Nyamaza. Hii ni kazi kama si kazi nyingine. Hii ni ajali tu nitokea leo. Nyamaza Kitatange.
Ni ajali la ikuwa mbaya. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Leo itoka leo mie hapa sibipo tena. Mungu niokoa leo tumie kazi hii shaiata.
Si mbaya hii. Hii ni ajali tu ikitokezea siku moja, usivunjike moyo Kitatange.
Mbaya, mbaya sana tamani ikitokea ajali wa pamoja kwa moja. Shakoma mie.
Moja kwa moja labda tuanze kwa kumwambia mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online kwa kuanza kutuambia historia yako, labda jina lako, ni mtu wa wapi, lakini pia harakati zako ambazo unafanya. Kwa yule ambaye hakufahamu basi aweze kufahamu zaidi.
Okay. Kwa jina mimi naitwa Khatibu Omar Khatibu, kwa aliyokuwa hanijui jina langu, lakini najua wengi kwa jina langu la kazi wengi wanijua, lakini vile vile sitaacha kuambia kwa jina la kazi yangu Kitatange.
Kitatange, tuanze historia yako ya maisha, labda ulisoma wapi, umezaliwa wapi, vitu kama hivyo.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Wete, Pemba. Mimi ni mzaliwa wa Wete na shule niliyoisoma nimesoma skuli ya Mitulaya. Na nilikwenda utaani kidogo, sikupata elimu kubwa sana kutokana na maisha hapa na pale, nikaamua kufanya mambo yangu mwenyewe mtaani.
Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia, huyo ni Vikram Kitatange, mmoja kati ya wasanii wa maigizo ya vichekesho kama ambavyo awali nilikwambia.
Yeah.
Lakini moja kwa moja tuanze, labda kazi ya hii ya vichekesho rasmi sasa ulianzia kipindi gani?
Kazi hii ya vichekesho bwana, mimi nipate kusema kwamba nafikisha mwaka wa saba sasa. Mwaka wa saba sasa. Na katika kuianza hii ni vitu vingi vilivyonishawishi mpaka nikaingia katika tasnia hii ya maigizo na nikajikita kwenye upande huu wa vichekesho.
Ulituambia kama kuna vitu ambavyo vilikufanya wewe kwa appreciate mpaka kuweza kuingia kwenye vichekesho, labda unaweza kututajia ni vitu gani?
Katika jambo la mwanzo lililonifanya kwanza niingie katika maigizo, jambo la kwanza, nilikuwa mtizamaji sana wa filamu hasa za Kihindi. Nilikuwa ni mtizamaji sana, ni mtizamaji mkubwa na ni mshabiki sana. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naangalia zile kazi za Wahindi wanavyozifanya, sawa, na mimi ikawa najiona na kuwa vile vile. Tangu nipo shule naziangalia zile movie za kina Sunil Shetty, za kina Sandeo, sawa, akina Babeo. Kwa hiyo zilikuwa zinanivutia na nilikuwa na hamu na shauku ya kufanya lile jambo. Kwa hiyo hata darasani nilikuwa najiact vile vile, mimi ni Sunil, mimi ni Akshay. Hata darasani ilikuwa wakoma kidogo.
Kulikuwa kuna swali nilikuwa nikuulize, lakini kwa bahati umeshatanguliza kabla ya kukuuliza. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya scene mbalimbali za vichekesho ambazo unafanya. Tunaona kwamba unatumia sana kuimba nyimbo za Kihindi. Labda kwanza, licha ya sanaa yako ya maigizo, tuambie ni msanii gani wa Kihindi ambaye unampenda na kwa nini pengine?
Ne bana, katika filamu zangu zote unazoziona kwamba naigiza nyimbo za Kihindi ni kwa sababu ya ushabiki nilio nao kwa kazi wanazozifanya Wahindi. Na tukizungumzia star gani pale India namkubali, kwanza nilianza kumkubali Sunil Shetty. Rafiki yangu sana na ni besti wangu sana sana sana.
Kuna filamu yote ambayo unapenda ya
Yeah, kuna filamu nyingi za Sunil nazikubali, kuna Dhadgani, kuna Mohora, umeona?
Kuna Rakshaki, kuna Vina Shaki. Kazi za Sunili nyingi nazikubali sana.
Tuje kwenye maudhui ya malengo ambalo tumekuja kwa siku ya leo. Mwambie mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, pengine kuna kazi ngapi ambazo umefanya unazikumbuka na ambazo hutozisahau?
Movie ambazo nishafanya mimi sio nyingi, lakini sio kidogo sana. Kuna Mwezi wa Futari, ni movie mzuri tu ambayo ilinitangaza. Kuna Ukti Wardat nimo, kuna Kura Yako nimo. Ni movie nyingi na zote nazikumbuka na nazikubali sana. Madirekta wangu waliumiza akili sana.
Tutajie maeneo ambayo tayari umeshakwenda pengine kupitia sanaa yako.
Nje ya Tanzania sijatoka, lakini ndani ya Tanzania nashukuru Mungu kupitia fani yangu hii ya maigizo nishatembea sehemu mbalimbali. Kwanza Pemba naweza nikakwambia sijaibakisha pahali, au kama nimeibakisha basi sipajui ni wapi. Unguja nishatembea sana, hata Tanga nishaenda kupitia kazi yangu hii, nashukuru. Bongo nishaenda kupitia kazi yangu hii. Kwa hiyo ni sehemu nyingi nishaenda kwa hapa ndani ya Tanzania yetu.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, bila shaka umeweza kusikia, huyo ndo Vikram Kitatange kama ambavyo umesikia. Lakini tuanzie kwa upande wa jina la Vikram Kitatange. Mimi nifahamu jina hili, nakumbuka nimelisikia kwenye baadhi ya nyimbo za taarab. Kuna wimbo fulani wa Makame Faki ameimba sehemu moja, ameimba neno Kitatange, lakini wengine hafahamu. Labda Vikram Kitatange lilikujaje kwa upande wako?
Ni jina ambalo nilituliza kichwa sana kulipata. Hili ni jina la filamu yangu ya Kura Yako, ndo nilipata jina hili Kura Yako. Kuna kipande kimoja hivi kama ulikiona, Mwinyi wakati anatukabidhi vyuma vile tukapigane, maisu manini tukapigane, lakini nikamwambia sikiliza Mwinyi, tusijenichezea kachara, kachara watue wapiga. Kwa hiyo akamwa wewe ni Kitatange wewe, eh? Kwa hiyo alilitoa ile jina kama kunikebea au kunikejeli kwa pale kwenye ile, kwa ile crew yetu siku ile, sawa. Lakini nililifikiria na nikahisi hili mbona hili neno alilolitoa Mwinyi kama ni jina. Kwa hiyo nikafikiria majina mengi, then baadaye nikaenda nikamwambia kikundini, bana mimi nahitaji hebu niitwe Kitatange.
Msanii gani ambaye unatamani siku moja uwe kama ya zaidi ya yeye? Ni msanii gani ambaye anafanya vichekesho?
Bana, mimi future yangu ipo mbali sana, ni tofauti kidogo. Hata nikukwambia nataka niwe kama nani, mimi nataka nifike mbali, na mpango wangu nataka niwe angalau kama Sunili. Mimi mambo yangu ni ya huko, sio ndio watu walionivutia kufanya hii kazi. Kwa hiyo nikifika pahali alipopafika Sunili, basi nitajisikia raha sana.
Tulikuwa tunakufahamu kupitia kundi la Jufe Film kama, lakini kuna tetesi kwamba kwa sasa huko tena kwenye kundi lile, labda ni kweli, na kama ni kweli, labda kuna kipi kikubwa ambacho kilifanya kuweza kutoka kwenye kundi la Jufe?
Yeah. Okay. Mwaka 2019 ni kweli palitokea sintofahamu kidogo, sawa, mambo ya hapa na pale, si unajua tena watu mkisha kukaliana pamoja, huyu anaichi huyu anaichi, kwa hiyo kidogo ikapelekea tukawa tofauti kidogo kwa muda, lakini kwa sasa nadhani tunafanya kazi pamoja.
Unaweza kutuambia kwamba ni aina gani ya kichekesho ambacho unafanya na unajivunia kwamba hichi labda hakuna mchekeshaji mwingine ambaye anakifanya?
Siwezi kusema ni aina gani ya kichekesho nafanya msanii mwingine hawezi kukifanya, ila na mimi nipo katika hilo jambo la kuwafurahisha, la kufurahisha jamii na kuelimisha jamii.
Kuna filamu nyingi ambazo umecheza, hebu tuambie ni sini gani katika filamu ambazo umecheza na hutuisahau?
Kuna sini kwanza, kuna movie ambayo tunaita Mwizi wa Futari, kama kushawahi kuiona. Kuna sehemu tunanadiwa mwizi, mimi na Kachara tunaenda spidi sana huku tunafukuzwa, tunaenda kujificha sehemu. Aisee, wale watu walikuwa ni watu wabaya sana, kwamba walikuwa wale watu ni watu ambao yani wana act, lakini ni kweli kwamba wakikupata kile walichonacho watakutia kweli, kwa sababu action zilipigwa nyingi zile na ilitokezea
Kwa nini?
Kupiga gubi mimi la mgongo, lile gubi kupiga la mgongo lile gubi mpaka nikaacha action. Vipi nyie jamani, haya ni maigizo jamani, napiga mwizi kama napiga mwizi kweli.
Vikram Kitatange, tuje moja kwa moja katika lengo ambalo leo tumekusudia. Tumesikia tetesi kwamba kwa sasa kuna kazi mnataka kuachia, na kazi hii labda mweleze moja kwa moja mtazamaji wa Jicho Letu inaitwaje na mtunzi wa hii kazi ni nani, na labda lengo hasa ni nini mpaka kuja kwa kazi hii, kwa sababu katikati ulikuwa uko kimya kidogo.
Okay. Sawa sawa, ni kweli, ni kweli. Lakini katika jambo la filamu, ni kweli nipo na filamu yangu mpya ambayo nataka kuiachia karibuni. Hii movie naita Mwanafunzi Mcharuko. Hii ni kazi ambayo ni idea nimeizaa kichwani kwangu, nimeitunga mwenyewe na nikatafuta wasanii tukashuti, na tayari tumetoka location na imeshaeditiwa, ishamaliza kila kitu. Kilichobaki ni kuitoa tu jamii ipate kuiona.
Ulizungumza swala la mwanafunzi mcharuko, labda wazo lilikujaje? Ni historia ya kweli ama ilikoje? Na kwa nini mwanafunzi mcharuko?
Yeah, hii ni Mwanafunzi Mcharuko. Hili wazo kusema ukweli nusu yake ni kweli, japo kwamba kama unavyozijua story, sawa, kama unavyozijua story, lakini nusu yake ni kweli. Alikuwepo mwanafunzi huyo mtaani kwetu na alikuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo nikaamua kukaa nikamchekecha, nikaona ni bora nizae idea nililete mjini au nililete katika jamii ili iwe kama funzo wengine wasifanye.
Kuna nani na nani ambaye ameshiriki
Yeah. Katika filamu hii kwanza nipo mimi mwenyewe Vikram Kitatange.
na amecheza kama nani? Sasa au ndio tusubirie?
Ya nipo mimi nimecheza, ya kacheza Kakisimba, nipo na Chima, nipo na Luna. Kuna wasanii wengi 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 nimeshirikisha humo, na filamu nategemea kuwa mzuri sana kwa sababu ujumbe ni nategemea kufikisha ujumbe vizuri.
Na mnategemea kuachia lini? Kwa sababu mtazamaji wa Jicho Letu anafahamu labda apitie wapi, kwenye YouTube gani ama maeneo gani, ama labda kutoka kuna CD zinauzwa zikoje, ama kuna show, labda unamwambiaje mtazamaji wa Jicho Letu?
Okay. Hii filamu nategemea kuisambaza CD, kwamba nitaisambaza CD katika jamii. Nadhani kila mmoja atapata kopi yake kupitia sisi wenyewe wasanii, tutakuwa tunapita na CD zetu tunasambaza. Kwa hiyo jamii nataka wasubirie tupitishe kopi wenyewe, wasende library kubana bana, sisi wenyewe tutapitisha original.
Kama ambavyo umesikia, nusu na robo ya filamu hii ni historia ya kweli, lakini sasa basi kama mkawa kula kuweza kufahamu mingi kupitia channel, kupitia YouTube ya channel yetu ya Jicho Letu TV Online, uweze kufahamu mingi sana na hiyo Mwanafunzi Mcharuko. Nje ya kazi yako ya sanaa, kwanza tufahamu unafanya kazi gani, lakini pia tuambie kwa upande wa familia, ni mjane, umeoa ama likoje?
Yeah. Tuanze kwenye jambo la kuoa. Jambo la kuoa, mimi nimeoa na nimeoa zamani. Nimeoa, nipo na mke na watoto. Sawa, nipo na mke na watoto, kwa hiyo hilo halina shaka. Na upande wa kazi nyingine nje ya sanaa, mimi nafanya biashara. Nafanya biashara tofauti tofauti. Vikram Muhobash Kitatange.
Vikram Muhabesh.
Vikram Muhobash Kitatange.
Lakini kumbuka kwamba leo tuko mkoa wa Kaskazini Pemba na hapa ni wilaya Wete maeneo ya Selemu. Tumekuja kupata fursa ya kuweza kukutana na moja kati ya watu maarufu katika sanaa. Bila shaka umeweza kusikia, huyo ndo Vikram Kitatange kama ambavyo umesikia. Katika kazi ambazo mmecheza mwezi wa Futari, imeweza kuwafanya mpate majina na umaarufu na kufanya kazi maeneo mbalimbali kiasi ya kwamba ilipelekea mpaka ikarejea tena part 2.
Yes.
Na nakumbuka moja kati ya wasanii ambao walishiriki alikuwa ni Amri Asmani ambaye kwa sasa ni marehemu Majuto. Na nahisi kuna filamu ambayo umecheza nayo Majuto, kuna scene ambayo umecheza. Labda tuambie, kwa mara ya kwanza wakati unakutana na marehemu Majuto, ulikuwa katika mazingira gani? Ulimpokeaje pengine?
Sikufikiria kama kuna siku nitakuja kucheza na msanii mkubwa kiasi kile kama marehemu almarhum King Majuto. Sikufikiria hilo jambo, lakini Movie yangu ya mwanzo niliyoanza kucheza naye ilikuwa ni Mwizi wa Futari. Tulianza kuonana pale, hata kama hatukupata kucheza sini moja, lakini tulibadilishana mawazo sana location, na ilikuwa ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye alinipa moyo sana katika hii fani.
Filamu ya Mwizi wa Futari hamkuweza kucheza pamoja, lakini kuna filamu nyingine kama sikosei, Oktoba.
Yeah.
Kuna kipande nakumbuka ulikuwa wewe mlinzi. Labda wakati unacheza kipande kile ulimchukuliaje Majuto?
Yes. Kwanza nilivyotaka kucheza naye sini moja, nilijiuliza hivi nitacheza naye vipi msanii mkubwa kama huyu wa Tanzania ambaye ajulikana kwenye jambo hili la vichekesho, yeye ni gwiji. Sawa, nitacheza naye vipi? Lakini tulivyoanza kufahamishwa sini yetu na tulikuwa tayari tushasoma script, utacheza na King Majuto, sawa, kupigwa action nikaplay naye, sawa, basi nilikuta naweza kuplay naye, na hata kamera ya vile ikiondoka, basi ananiambia hebu tuliza pressure, tuliza oga, tucheze sini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye kazi anakupa moyo na anakupa future kwa kweli.
Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, kama ambavyo umemsikia, huyu ni Victor Kitatange, moja kati ya wasanii nguli na maarufu visiwani Zanzibar. Kama ambavyo umesikia, ulifahamu vingi sana na hiyo mwanafunzi mcharuko. Lakini kwa sasa labda tuambie matarajio yenu ni yapi na pengine mna mpango gani, lakini pia wito wenu kwa wadau wakubwa wa sanaa.
Bana, matarajio ya sanaa kiupande wangu mimi ni kufanya sanaa kama kazi, iwe kazi yangu ama sanaa ni kazi yangu. Na sanaa napata kukwambia kwamba ni kazi kweli, ukikubali ni kazi, naweza ikakuletea mafanikio. Kwa wadau wa sanaa nataka niwaambie kwamba watunge mkono katika jambo hili tunalolifanya vijana wao, kwa sababu tumeamua kujiajiri, basi watunge mkono, sawa, ili tuweze kufanya mambo mazuri zaidi ya kuelimisha jamii na kuburudisha jamii, kwa sababu sisi tupo kwa lengo hilo la kuiburudisha jamii, lakini na kuielimisha jamii. Unapeleka elimu, lakini unaipeleka elimu ndani ya burudani, jamii inapata kuisoma ile elimu uliyoifikisha, huku mwenyewe anafurahi. Kwa hiyo wadau nawaomba sana watunge mkono, wasichoke kuwekeza katika jambo letu hili, kwa sababu uwezo bado ni mdogo kiasi fulani. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye ataweza kutuwezesha itakuwa ni jambo zuri sana sana sana.
Labda kwa sasa uko kundi gani hasa, mtazamaji aweze kufahamu,
Okay. Nataka nikwambie kwamba kama nilivyokuambia 2009 palikuwa kidogo pana sitofahamu na tukaweza kuwekana mbali kidogo, lakini kwa sasa tunafanya kazi pamoja. Wakiniita kuna kazi basi nafanya nao kazi, wakiniita kuna kazi naweza kufanya nao kazi. Lakini vile vile nipo Smart Artist Group ambayo hii ni kampuni mpya nipo nayo, na hii Mwanafunzi Mcharuko imetoka katika damu ya Smart Artist Group.
Na mnapatikana wapi labda kundi,
Hili lipo Wete Bomani, lipo na ofisi yake. Yeah, lipo na ofisi yake, lipo complete, si la vichochoroni, lipo na usajili, lipo na kila kitu na lipo tayari kwa kazi. Jamani, wadau wenye kazi za matangazo, tupo tunafanya matangazo. Nina kamera wangu mani mzuri tu, kameramani wangu Eddie Respect ndiye anayenipigia video zangu. Movie hii nadhani ikitoka mtaangalia picha hizo zilivyo. Tupo tayari kwa matangazo, tunafanya matangazo ya kushuti, tunafanya road show, matangazo mbalimbali tunafanya.
na pengine kwa upande wa mawasiliano labda mnapatikanaje kupitia mawasiliano?
Oh, kwa upande wa mawasiliano, kwanza kwenye YouTube channel yetu sisi mawasiliano yetu yapo, kuna namba mbili pale za Vic Kitatange, lakini ipo na vile vile ya Eddie Respect.
Kipindi ambacho kinafuatiliwa kwa karibu sana na wadau mbalimbali hususan wa masuala Ambayo yanagusa jamii. Ni kipindi cha Jicho Letu Mtaani, ambacho kipindi hicho kwa kawaida unapata kuweza fursa ya kufahamu harakati mbalimbali ambazo jamii inafanya, na kwa kawaida tunakuwa tuna harakati labda za kijamii, za kisiasa na kusudia pengine za kimichezo, masuala ya sanaa na kadhalika na kadhalika. Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, basi nikusihi kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya Jicho Letu Mtaani, ambapo unapata fursa ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yapo katika jamii inayokuzunguka. Na kumbuka kwamba leo nilikuwa na mgeni wangu Vikram Kitatange, yeye ni msanii wa maigizo ya vichekesho, na nikusihi basi kukwambia kwamba kumalizika kwa leo ni mwanzo wa kipindi chengine. Mimi naitwa Suleiman Said Ali kwa upande wa utangazaji, lakini pia kumbuka nilikuwa na mwenzangu Haji Respect kwa upande wa picha, na nikusihi basi kuendelea kufuatilia YouTube ya channel yetu ya Jicho Letu TV TZ Online. Alamsiki.